Jina la Yesu, endelea kuomba, usinyamaze.
Malaika wanainama, maserafi wanainama, sema tunainama.
Umeifanya. Tazama, ni neema yako tumeweza kuona sana. Unajua mawazo unayotuwazia ni mawazo yaliyo mema. Ndiye Mungu tufundishaye ili tupate faida. Ndiye Bwana unayelituma neno lako na kutuponya. Litume neno lako sasa, litume neno lako sasa Mfalme. Kutana na maisha yetu, kutana na kila mmoja. Neno lako ni roho, neno lako ni uzima, likapita na kuachilia uzima juu ya kila mmoja. Ndipo tunapoamuru utulivu katika kila kanda zako, nikijua wewe ndiye Mungu tufundishaye, nitumie kama upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa mabwana, tunatulia mbele zako, sema nasi e Mfalme, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Shike mkono jirani yako, mwambie mchungaji anakusalimia. Karibu sana mtu wa Mungu, kwa kuwa Mungu amekuleta katika madhabahu yake. Uwe na uhakika hajakusudia uondoke kama ulivyoingia. Utaondoka ukiwa mtu mwenye furaha zaidi, ukiwa mtu mwenye ushindi zaidi, ukiwa mtu wa tofauti, maana kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuachilia ndani yako. Roho wa Mungu anatamani kushuka, na akikushukia, Biblia inasema unakuwa mtu mwingine, kama alivyomshukia Mfalme Sauli akawa mtu mwingine. Uwe mtu mwingine. Mungu siku ya leo ana kitu kipya kwa ajili yako, na tunaendelea na mfululizo wa semina yetu yenye kichwa kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni. Lengo la semina hii ni kukufikisha mahali uwe na mamlaka ya kimungu kuweza kufunga na kufungua mambo katika maisha yako kwa kadiri upendavyo. Sura ya 16 mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na nilikuambia ya kwamba tangu Yesu alipomwambia Petro kwamba atampa funguo za mbinguni, za ufalme wa mbinguni, utawala wa mbinguni ambao unadhihirika hapa duniani kama utawala wa Mungu. Wakati wote Yesu baada ya hapo alipozungumza na Petro, kuna funguo aliachilia, kuna ufunuo aliachilia. Na jana tulijifunza ufunguo wa nne ambao unahusu kusamehe, na tukaona namna ambavyo usiposamehe unafunga mbingu zako, unaondoa msaada wa Mungu katika mambo yaliyoko mbele yako. Maana yake unakaa katika kifungo cha majira. Majira yako yanakamatwa pale ambapo Mungu alitaka ufike, unashindwa kufika. Lakini tukaona pia hatari nyingine, unakuwa umefungulia mlango wa nguvu za giza kukushambulia, roho chafu kuingia ndani yako, kwa sababu ule uchungu, ile ghadhabu, ile hali ya kutokusamehe ni chakula cha nguvu za giza, yaani inaalika, ni harufu ambayo inaalika nguvu za giza, na ni mlango ambao unaruhusu yule adui aendelee kukuumiza. Kwa hiyo utakuwa na mambo mawili, utakuwa na lile linalokuumiza, lakini pia adui ataongeza uharibifu zaidi, na kigumu zaidi, Mungu naye hatakusaidia. Ufunguo huu unakusaidia kuweza kuvuka katika makwazo, katika hatari mbalimbali, katika dhiki ambazo ziko katika dunia hii. Namna rahisi ya kuvuka ni kuachilia moyoni na kuwa na moyo mweupe.
Utavuka mambo mengi, utaishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Leo tunaendelea na ufunguo wa tano. Ufunguo wa tano unasema kila ulichoacha kwa ajili ya Mungu kinapandwa katika utoshelevu wa kimungu kwenye maisha yako. Andika, kila ulichoacha kwa ajili ya ufalme wa Mungu kinapandwa kwa ajili ya utoshelevu wa kimungu kwenye maisha yako. Huu ufunguo unakusaidia katika mambo ya kiuchumi na maeneo mengine ambayo unataka kuvuka. Panda kama mbegu, na Yesu anajitangaza kwamba yeye ni mbegu. Anaposema chembe isipoanguka, anazungumza habari ya msalaba, kwamba lazima afe ili aufae ulimwengu, lakini akibaki katika mwili hawezi kuwasaidia watu wote, atawasaidia wachache aliokutana nao. Kama Mungu alifanya hivyo, wewe huwezi ukafanya vinginevyo. Unataka kuvuna muujiza wa kifedha, lazima utatakiwa kupanda mbegu. Wakati mwingine ni ya kifedha. Unataka upate muujiza wa rohoni, utapanda muda wako kukaa mbele za Mungu katika maombi na kufunga. Unataka nguvu za Mungu, the power of God is not free. Lazima ulipe gharama ya kujikana nafsi yako na kukaa mbele za Mungu ili Mungu adhihirike ndani yako katika nguvu. Sasa leo tunatoa sadaka bila matarajio, bila imani. Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako uwe na uhakika wa kutarajia kitu kwa Mungu. Usitoe tu alafu eti toa tu usitarajie chochote. Tarajia jambo, sio kwa wanadamu, kwa Mungu. Tarajia ufalme wa Mungu kukupigania, na Mungu atakapojibu utaona. Nimeona Mungu akifanya. Na siku nilienda mahali kwenye semina, baada ya semina nikatoa mbegu ya CD, nitengeneza nikawapa. Haijapita muda mtu akanipa hela nikanunua tairi za gari yangu zote, na Mungu akashuhudia ndani kwamba hii ni ile sadaka uliyoachilia kwenye ile semina. Yaani akijibu anashuhudia kwamba hii inatokana na. Kwa hiyo imani yako inasonga mbele. Kama kuna mambo huwezi kuyafikia kwa jinsi ya kawaida, unahitaji muujiza wa kimungu. Kabla ya muujiza kunatangulia tendo la imani. Kama ulisoma kile kitabu cha imani nilichoandika, itakuwa imekusaidia, utaelewa ninachosema. Kabla ya muujiza kuna tendo la imani. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Lazima kitendo cha imani ili Mungu apate kukusaidia. Chochote unachotoa au kuacha kwa ajili ya ufalme wa Mungu unazidishiwa mara 100. Sasa ukisoma Injili zingine anasema pamoja na udhia. Pamoja na udhia, wakati mwingine utaudhiwa kwa sababu si wengi wanapenda ubarikiwe. Sasa namna gani unapanda katika ufalme wa Mungu? Unaacha. Isoma kitabu cha Yoshua 1:8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha utasitawi sana. Yoshua 1 mstari wa 8 anasema kiri neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, tendea kazi neno la Mungu. Kiri neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, tendea kazi neno la Mungu. Maana yake kwamba kama kuna jambo ambalo unahitaji msaada wa kimungu, hakuna namna unaweza ukavuka, tafuta neno la Mungu linasema nini juu ya hilo jambo, sababu zilizokufanya uwe katika hiyo hali ulio nayo. Kama ni dhambi, utaenda mbele za Mungu katika toba. Alafu pia tafuta kwamba ahadi ya Mungu inasemaje kwa habari ya hilo hitaji ulio nalo, kwa habari ya shida ulio nayo. Kama ni kazi za mikono, Biblia inasema Mungu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema yote. Zaburi ya kwanza anasema kila utakalotenda litafanikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 anasema ukisikia sauti ya Mungu ukatenda sawasawa na Mungu anavyokuagiza utabarikiwa.
Sasa ukitafakari hayo maneno, badala ya kutafakari shida ulizo nazo, ukatafakari neno la Mungu. Haujaumbwa kutafakari matatizo ya dunia hii, haujaumbwa kuangalia shida za dunia hii. Umeumbwa kumwangalia Yesu aliye hai, ambaye ni chimbuko la kila jibu la maisha yako. Umeumbwa kutafakari ukuu wa Mungu, sio mambo magumu unayokutana nayo. Sasa ukiakili lile neno la Mungu ukilikiri, alafu kalitafakari, katika kulitafakari litadai kitendo cha imani. Wakati mwingine ni kukiri kwamba hata kama kwa jinsi ya kibinadamu bado unaona kuna shida, itakupa kuiona ahadi ya Bwana, na ukiiona ahadi ya Bwana utapokea unachokihitaji, maana Mungu hatakupa kitu mpaka umeona. Alimwambia Ibrahimu, toka nje, tazama. Kwa kadiri alivyoona ndivyo alivyopewa. Ili uone lazima utafakari, macho ya ndani yapewe kuona ahadi ya Bwana. Alafu ukipanda unazidisha. Ndivyo alivyofanya yule mama Hana na Penina. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, habari ya Hana na Penina. Yule mama alikuwa na shida ya mtoto, na wakati wa ibada ndio ulikuwa wakati wa masimango. Anapoenda mbele za Bwana kuabudu, mke mwenza anamsimanga. Wewe leo unakuja kuabudu, hakuna anayekusumbua. Mwenzako wakati wa kuabudu anasimangwa mwaka kwa mwaka. Baadaye akafikiria, akapata ufahamu kwamba okay, nipande kitu katika ufalme wa Mungu. Nyumba ya Bwana inahitaji mtumishi, mtoto wa kiume nitamtoa nyumbani mwako, akae nyumbani mwako milele. Alipofika mahali akasema hivyo, Mungu alijibu. Mwaka kwa mwaka Mungu hakujibu machozi yake, alilia mwaka kwa mwaka. Labda alitaka kujibu mapigo ya mke mwenza, lakini Mungu alinyamaza. Aliposema atakuwa mtumishi, Mungu akatai watumishi, Mungu akatai watumishi. Mbingu ikajibu. Na alipomtoa Samueli alipata na watoto wengine, nafikiri watano. Soma katika Biblia, Mungu alimzidishia. Sasa wewe ni mwanamke umeolewa, una mtoto, unahangaika huku na kule, wakati Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hivi tumbo lako halifai kuleta mtendakazi? Unaposema muombeni Bwana wa mavuno alete mavuno, si uombe apitie kwenye tumbo lako? Kwa nini usiombe kwamba ye Mungu, hili tumbo hili liachilie mtumishi, alafu tuone kama Mungu hataki mtumishi? Ukiomba namna hiyo, una uhakika hata kama ulikuwa tasa, hata kama wametoa kizazi, Mungu ajali, kitaumbika kingine. Wako waliozaa walitolewa vizazi, Mungu ajali, anaumba kingine. Kuna creation miracle, miujiza ya kiumbaji. Kiungo kimetoka kinaumbwa kingine, ili mradi mtumishi apite. Sasa wewe kinachokupa mzigo wa kuomba eti miaka inaenda, wewe omba upate mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kwanza ufalme wa Mungu kwenye tatizo ulilo nalo. Nazungumzia habari ya kupanda. Hatumtolei Mungu kwa sababu ana uhitaji, bali kwa sababu sisi tuna uhitaji. Tunatoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivyo ufalme wa Mungu ni lazima uwe na heshima kuliko kitu chochote. Huu ni ufunguo wa mafanikio, ni kanuni ya kufanikishwa na Mungu. Umeelewa? Itakusaidia nini? Itakusaidia kufungulia mafanikio katika maisha yako.
Kwa sababu Petro alikuwa anauliza habari ya mafanikio, kwamba tumeacha vyote tukaja kwako, tutapata nini? Lile swali linahusu mafanikio, maisha yetu yatakuwaje? Watoto wetu watakuwaje? Kwa sababu muda wote tuko na wewe Yesu, kila mahali tunaenda, hatuoni ukifungua kampuni, hatuoni ukianzisha mradi, lakini kila siku tunaenda, wakati mwingine unatuambia hauna mahali pa kulaza kichwa, tutapata nini? Future yetu ikoje? Ndio lilikuwa swali, na ndani yake Yesu akaachilia ufunguo ili kanisa lijue namna Mungu anavyowafanikisha watu wake. Haitoshi tu kulia na kuomba. Maombi yanadai imani, imani katika neno. Imani inadai kitendo cha imani kabla ya muujiza. Mungu atusaidie sana. Ufunguo wa sita, Mungu anatujua vizuri kuliko tunavyojifahamu. Ni vyema kuamini anachosema. Andika, Mungu anatujua vizuri kuliko sisi tunavyojifahamu. Ni vyema kuamini anachosema. Mathayo 26 mstari wa 31 mpaka ule wa 35. Mathayo 26 31 mpaka 35. Biblia inasema, ndipo Yesu akawaambia, nyinyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu, nyinyi nyote mtanikimbia, nyinyi nyote mtanikana. Petro akasema, wakiondoka wote, mimi sitaondoka. Kama ni kufa, niko tayari. Sikiliza, Petro hakuwa anasema uongo. Petro alimaanisha anachosema. Ndivyo ilivyokuwa moyoni mwake. Katika nafsi yake alimpenda Yesu upeo, na ndio maana alimuuliza maswali magumu. Alipohakikishiwa alimpenda upeo, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. 2 mstari wa 41. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo unatuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya mtumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akifanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Yesu aliwapa mfano akitoa msisitizo wa kuweka hazina mbinguni. Maana ukisoma mstari wa 35 anasema, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili, akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri nyumba, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili ya kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakayokuja mwivi, asingalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo mwana wa Adamu ajapo. Ndipo sasa mstari unaofuata. Bwana asifiwe.
Baada ya Yesu kusema hayo, Petro akauliza. Nilikwambia kila mazungumzo ya Petro na Yesu yaliachilia funguo. Petro akauliza, Bwana, hii mithali ni kwa ajili yetu au kwa ajili ya watu wengine pia? Lakini Yesu akasema, ni nani aliyemtuma na wakili mwaminifu mwenye busara, bwana wake atakapomweka juu ya utumishi wake wote, awape posho watu kwa wakati wake, atafanya hivyo. Yaani maana yake ni nini? Ukitaka ufanikiwe, ukitaka ufunguo wa kuwezeshwa na Mungu, kudumu mbele za Bwana, lazima uwe mwaminifu katika kile ambacho Mungu anakupa kukifanya. Utumike wakati wote. Kama una tabia ya kutenga, hutafanikiwa. Ukipewa nafasi, fanya kwa uaminifu wakati wote. Kama ni kuomba, omba wakati wote. Kama ni kuimba, imba. Wahi kwenye mazoezi, mwabudu Mungu. Ukienda kwa ulegevu, hutafanikiwa. Huu ni ufunguo ambao unakusaidia kukutana na ahadi za Mungu. Kaa kwa uaminifu katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Usiseme mambo yamekuwa magumu, usiseme muda unaenda. Wewe tulia. Mungu unayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Maisha ulio nayo ni ya Mungu. Usijali watu wengine, unajua wanakufa lini. Oh, eti mbona sasa wengine wanaolewa? Waache waolewe, labda wao wanakufa mapema. Wewe unajua unaishi miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaelewa kila kitu, anaelewa. Fanya kwa uaminifu wakati wote. Kumtumikia kwa Mungu kwa uaminifu ni ufunguo mwingine wa mafanikio. Hiyo tu inakuvusha Kutoka 23, 25 mpaka 27. Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiisho wangu kutangulia mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafuatilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao, maana yake wakukimbie. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako, atazidisha biashara yako, atazidisha uchumi wako. Amesema hapa mwenyewe, na maji yako, alafu atakupa afya. Unataka afya? Tumika mtu wa Mungu. Wanasayansi ya jamii, soma pia sayansi ya jamii, anasema watu wanaoenda kanisani huwa wanaishi miaka mingi kuliko ambao watu hawaendi kanisani kila Jumapili. Nasema ukimtumikia. Sasa hizo ni mtazamo wa kisayansi, lakini hapa Biblia inasema atakupa afya, atakuondolea ugonjwa kati yako, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Sasa mimba sio lazima iwe ya mtoto unayemzaa katika mwili. Mimba inaweza ikawa maono uliyo nayo. Hapata kuwepo atakayeharibu maono. Mungu amekuonyesha jambo, amekuonyesha utafika mahali. Ndani yako lile jambo ni kama mimba, una kiu, unataka litokee. Ni kama mama anayetarajia kujifungua, hauwezi ukatulia mpaka umeona limefanikiwa. Biblia inasema katikati ya mtu anayemtumikia Mungu hakuna anayeharibu mimba. Huwezi kuharibu maono ambayo Mungu amekuonyesha, hayataharibika ukifanya kwa uaminifu. Anasema wala aliyetasa, maana yake mtu asiye na matunda, mtu asiye na faida katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kuna wengi wameondoka Hesabu zao hazijatimia. Hata tukisema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, litahimidiwa kweli, lakini na mara nyingi wachungaji tumekosea. Mtu akifa tunasema amemaliza kazi. Sio kila mtu aliyekufa amemaliza kazi. Jua hilo mtu wa Mungu. Ila neema ya kutenda kazi imefanyaje? Tutaona siku ya mwisho kama kweli wote tuliosema amemaliza kazi. Nani amekwambia amemaliza kazi? Biblia inasema kwamba mtu akimtumikia Mungu atatimiza hesabu za siku zake. Kwa hiyo yule asiyemtumikia Mungu, Mungu atimize hesabu. Mtu amekunywa pombe mamaini alafu anakufa, unasema amemaliza kazi. Hasa anasema hivyo, najua mimi mdogo wangu anayenifuata amekufa, hajamaliza kazi, amekufa kijana tu, miaka 33. Kwa hiyo najua ninachosema, kwa sababu na uhakika Mungu alikuwa na makusudi makubwa juu yake, kulikuwa na vitu ndani yake. Hii ni vita, usipokaa vizuri, ukimtumikia Mungu siku zako zitatimizwa. Unataka maisha marefu, tumikie Mungu. Maana Mungu akikuonyesha kazi iko mbele yako, labda Mungu amekuonyesha wewe ni mwimbaji, umeona umesimama mbele ya mamilioni ya watu, uwanja wa taifa umejaa, unaimba, alafu leo kaugonjwa kamekuja, si unasema sitakufa, sijasimama bado mbele ya watu maelfu. Mungu atusaidie sana. Haya maisha Mungu ametupa. Ukitaka siku zitimie, tumikie Mungu. Simoni alikuwa mwaminifu, akatimiza siku zake, akasema sasa wa Bwana wamruhusu mtumishi wako, kwa sababu ameishatenda kile ambacho Mungu alimtaka atende. Nasikitika kwamba wengi hawamalizi kazi na inakuwa hasara kwenye ufalme wa Mungu. Anasema mstari wa 27, nitatuma utiisho wangu kutangulia mbele yako, nami nitawafadhaisha wote utakaowafuatilia. Maadui zako watafadhaishwa, alafu watarudishwa nyuma, watakimbia. Unataka maadui zako wafadhaishwe? Usihangaike nao, wewe mtumikie Mungu. Simama kwenye nafasi. Kama Mungu amekupa familia, mtumikie Mungu kwenye familia. Hakikisha watoto wako unawashurutisha katika Bwana. Inawezekana wewe umeitwa hilo kwamba unaandaa mtoto ambaye atakuwa mtumishi mkubwa, ambaye atakuwa rais atakayebadilisha hili taifa. Wakati Tanzania inataka kuangamia, atasimama, nasema haiwezekani. Kwa hiyo utumishi wako ulikuwa ni kumwandaa, kumshurutisha katika njia za Bwana. Wewe unamwacha hiari yake, hataki kwenda kanisani asiende. Wakati Mungu anasema nitamfichaje rafiki yangu Ibrahimu mambo haya, wakati najua atakuwa taifa kubwa, tena atawaamrisha watoto wake katika njia zangu. Yaani hilo lilimgusa Mungu kiasi kwamba akasema huyu mtu haya mambo siwezi kumficha, namfichaje? Utakiwa mtumikie Mungu mpaka afike hapo mahali uwe rafiki yake. Bwana asifiwe. Yaani wewe kuwa rafiki na Mungu au adui na Mungu ni mwenyewe unachagua. Mungu yeye ameshaweka mpango. Anasema ukichukia dunia utakuwa rafiki yake, ukipenda dunia, aipendaye dunia hujifanya kuwa adui na nani? Anayeichukia dunia, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, anakuwa rafiki wa Mungu. Mungu atusaidie sana na upate maisha marefu kwa jina la Yesu. Utimize siku zako kwa jina la Yesu. Adui zako wafadhaishwe kwa jina la Yesu. Ayubu 36 mstari wa 11 anasema kama kitu cha ziada tofauti na wao, kwamba siku zako zitakuwa za furaha. Kwa hiyo pamoja na kufanikiwa utafurahia mafanikio yako. Biblia inasema hivyo. Amini neno la Mungu, sio la kwangu. Amesema Mungu mwenyewe. Ukiliamini itakuwa hivyo. Upate siku za mafanikio, upate siku za furaha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa wengine hawajui kanuni za roho. Yaani ukipokea inakuwa hivyo.
Malaika wanadondosha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaachilia prophetic teachings, mafundisho ya kinabii. Kwa hiyo uwe makini kudaka. Nikikutamkia jambo daka, na inakuwa hivyo. Ona, nikisema pepo toka linatoka. Sasa nikisema barikiwa ubarikiwe. Nikimwambia mtu pona anapona. Sasa wewe kwa nini usipokee? Kumtumikia Mungu wakati wote kunakuletea tofauti, kunakupa kutofautishwa. Namalizia hapa, tuingie kwenye maombi. Kumtumikia Mungu kutakupa kutofautishwa. Hii ni pointi nyingine. Malaki 3:14 mpaka 18. Malaki 3:14 mpaka 18. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twanena ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, nao watendao uovu ndio wajengwao, nao wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo wanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye anaye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Hapa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza limejikinai nafsi yake, wameona kumtumikia Mungu hakuna faida, wameona kwenda kanisani kusikiliza semina hakuna faida, wameona kujisikizisha sauti ya Bwana hakuna faida. Wanasema tumepata faida gani kujinyenyekesha mbele za Bwana? Mbona tunaona wasiomjua Mungu wanafanikiwa? Mbona tunaona wasiomjua Mungu wanaendelea kuishi? Waliposema hayo, Mungu akasikiliza. Wakati wanasema hivyo, wale waliomcha Bwana, Biblia inasema wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa kwa wale wanaomtafakari Bwana. Kumbe ukilitafakari neno la Mungu, kuna kitabu cha ukumbusho kinaandikwa. Mungu anaandika kumbukumbu kwamba hawa watu wamenitafakari. Akasema watakuwa watu wangu, watakuwa hazina, nitawaachilia. Ikifika siku ya misukosuko, watu watajua kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu, wababaishaji na wanaomaanisha, kitaeleweka. Maana yake utatofautishwa. Wale waliomcha Bwana katika siku Bwana aliyoifanya walitofautishwa na wasiomcha Mungu. Kwa hiyo usiogope maneno yao kwamba wanasema we kielele kila siku kanisani, we kielele kila siku naomba, najidai mtakatifu, hutaki kupokea rushwa, wenzako wanapokea rushwa wanajenga. Sawa, waache waseme, lakini iko siku ya kutofautishwa. Iko siku ya kutofautishwa, mtu wa Mungu. Kuna siku watakapokuwa wanalia watasema, mtumishi wa Mungu tuombee, mtumishi wa Mungu tuombee, mambo yameharibika. Atajua, iko siku atajua kati ya watu wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu, kizazi cha wanaomtumikia Mungu na kizazi cha watu wasiomtumikia Mungu. Itajulikana faida ya watoto waliojua neno la Mungu toka utotoni na watoto waliojua mambo ya dunia toka utotoni, hawakufundishwa neno la Mungu. Itajulikana huko mbele, wakati misukosuko inapozidi, giza linapofunika dunia, itajulikana, itajulikana. Funika macho, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya neno ambalo Mungu umelituma kwetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana wa mabwana. Tazama neno lako liamini na kweli, ukalithibitishe Bwana kwa dalili za Roho na za nguvu. Baba, ukatende kazi leo asizoweza kutenda mtu yoyote. Wewe ndiye Mungu uliye hai, ni mwaminifu katika maneno yako.
Maneno yako hayadondoki bure, maneno yako ni amini na kweli, yamehakikiwa mara saba. Nasi tumesikia neno la uzima, tunajiungamanisha leo na madhabahu yako. Kutana na kila mmoja katika ibada hii, kutana na kila mmoja anayefuatilia mafundisho haya. Baba, ninakushukuru Mungu, ninakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. E Baba, nimeomba nikiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Tutaenda kuomba.
Usinipite Mwokozi Bwana.
Fanya maombi ya mapatano. Jina langu ni katikati yao, na wewe unayetufuatilia, tafuta sadaka yako. Mungu atakuelekeza mahali pa kupeleka au utapeleka kwenye kanisa lako, ili tufanye maombi ya mapatano. Kumbuka mtu wa Mungu, tunachokifanya ni kitendo cha imani, na nimekuambia ya kwamba kabla ya muujiza kunatanguliwa na kitendo cha imani. Hapa nilipo natarajia miujiza ambayo inaenda kutokea katikati yetu. Natarajia watu kufunguliwa, natarajia nguvu za Mungu kudhihirika katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya kitendo cha imani, tumejishikamanisha na madhabahu. Tunachokifanya hapa, kama uliwahi kwenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, kule ulikoenda ulitoa sadaka. Huwezi kwenda kwa mganga bila kutoa sadaka. Ile sadaka inakushikamanisha na ile madhabahu, hutoki katika ile madhabahu. Kama ni mapepo hayatoki kwa sababu yana uhalali, mpaka apatikane mtu wa kuvunja uhalali. Unapokuja sasa mbele za Bwana ukiwa umepata ufunuo na kuachilia hiyo sadaka, Maana yake unachotangaza kwa sadaka ya Yesu pale msalabani, na hii sadaka niliyo nayo ni kitendo cha imani, nina apply ile damu ya Yesu, ninaichukua ile damu ya Yesu iniachamanishe na zile madhabahu ambazo zimenipa historia kwamba mimi sitafanikiwa, zimenipa magonjwa ambayo yanapaswa kuwa katika maisha yangu. Ninajiachanisha na hizo madhabahu, najishikamanisha na madhabahu ya Kristo, kwamba nafsi yangu iwe katika madhabahu ya Kristo, uchumi wangu uwe katika madhabahu ya Kristo. Unachokisema ni nini? Baba, ufunuo niliopata katika madhabahu hii ninaupanda katika ulimwengu wa roho, ili neno ninalipanda katika mbingu za kwangu liwe sehemu ya maisha yangu, kwamba Mungu, sadaka hii si kitu, si kwamba unahitaji chochote, lakini ni ishara ya imani kwamba leo nimesikia, nimefanya agano na wewe, nimekubali agano lilolifanya kwamba Kristo ndiye atakayenisaidia katika maisha haya, Kristo ndiye atakayeniinua. Nami ninaachilia hii sadaka, damu ya Yesu ishuke na kuitakasa, damu ya Yesu ishuke na kuipokea, alafu miujiza yako idhihirike katika maisha yangu. Tumeelewana? Kwa hiyo kila mmoja ataomba, kwa sababu kila mmoja anamhitaji Mungu, kila mmoja ana muujiza wake. Leo utasema mwenyewe na nguvu za Mungu zitashuka kulithibitisha neno. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukasimama, tutamwabudu Mungu, alafu baadaye nitakwambia utashika sadaka yako, tutafanya maombi ya pamoja, alafu tutaachilia Roho Mtakatifu aendelee kutenda ambayo ameyakusudia. Haleluya. Praise team, praise team, tupe wimbo, tupe wimbo wa kumgusa Mungu, sio wa kutiana moyo. Nataka wimbo unaomtaja Mungu, unataja ukuu wa Mungu, unataja uwezo wa Mungu.
Shuka na uweza wako.
Yesu.
Ndani yako tuna nguvu. Wewe hututosheleza. Shuka Roho Mtakaso.
Mahali hapa tumemwambia Roho Mtakatifu ashuke, naye ameshuka. Nyoosha sadaka yako, shika sadaka yako, tufanye maombi kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami ninakuja mbele zako kwa ufunuo niliyopata. Nimetambua ya kwamba kwa kujua na kwa kutokujua,
Kujua na kwa kutokujua, uchumi wangu, mafanikio yangu
uchumi wangu, mafanikio yangu yalikamatwa na madhabahu za kifamilia.
yalikamatwa familia.
Nafsi yangu iliungamanishwa na kushikamanishwa na madhabahu za kifamilia. Leo hii kwa sadaka ya damu ya Yesu na sadaka niliyo nayo kama ishara ya imani ya kupokea sadaka ya damu ya Yesu, ninajiachamanisha na hizo madhabahu, ninajiungamanisha na madhabahu ya Kristo, ninajishikamanisha na madhabahu ya Kristo.
Leo hii kwa sadaka ya damu ya Yesu na sadaka niliyo nayo kama ishara ya imani ya kupokea sadaka ya damu ya Yesu, ninajiachamanisha na hizo madhabahu, ninajiungamanisha na madhabahu ya Kristo, ninajishikamanisha na madhabahu ya Kristo.
Unisamehe, unirehemu, nafsi yangu, kuwaza kwangu, kuamua kwangu, kufikiri kwangu kuwe chini ya uongozi wako, na kila kifungo na kila udhaifu katika maisha yangu uondoke.
Unisamehe, unirehemu, nafsi yangu, kuwaza kwangu, kuamua kwangu, kufikiri kwangu kuwe chini ya uongozi wako, na kila kifungo na kila udhaifu katika maisha yangu uondoke.
Umesema mwenyewe kwamba imani na matendo inaleta muujiza.
Umesema mwenyewe kwamba imani na matendo inaleta muujiza.
Neno lako ni amini na kweli kwamba imani pasipo matendo imekufa.
Neno lako ni amini na kweli kwamba pasipo matendo imekufa.
Uiridhie sadaka yangu kwa damu ya Yesu kama ishara ya imani kwamba nimekukiri katika madhabahu yako, kwamba nimekukiri ndiye Mungu utakayenifanikisha.
Uiridhie sadaka yangu kwa damu ya Yesu kama ishara ya imani kwamba nimekukiri katika madhabahu yako, kwamba nimekukiri ndiye Mungu utakayenifanikisha.
Ninaitegemea hiyo damu ya Yesu ikanipe haki, ikanipe uhalali wa kushiriki ule urithi tunaopata kwa kifo cha Yesu Kristo, niwe mshirika wa ile baraka inayoambatana na sadaka ya Yesu Kristo, nikapate kurithi ile haki ambayo damu ya Yesu inanena kuliko ile ya Habili.
Ninaitegemea hiyo damu ya Yesu ikanipe haki, ikanipe uhalali wa kushiriki ule urithi tunaopata kwa kifo cha Yesu Kristo, niwe mshirika wa ile baraka inayoambatana na sadaka ya Yesu Kristo, nikapate kurithi ile haki ambayo damu ya Yesu inanena kuliko ile ya Habili.
Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia.
Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha.
Nyosha mkono wako, ninaita damu ya Yesu, tulia. Tafakari Mungu, tafakari uwezo wa Mungu, tafakari Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumeshika sadaka zetu, tumekubaliana na agano ulilolifanya katika Kristo Yesu. Tunaipokea hiyo damu ya ukombozi, damu ya Yesu Kristo ishuke na kugusa kila sadaka, uzirisho. Yesu inashuka. Ukisikia moto usiogope. Ukisikia moto usiogope. Yesu Lord, asante kwa nguvu. Gusa watoto. Yesu anashuka mwenyewe. Madhabahu zinavunjika. Kama una shida ya tumbo ya uzao, weka hiyo sadaka kwenye tumbo lako. Ripokesa kaka. Yes Lord. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, anza kuomba, anza kuomba. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Hiyo ni nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu. Nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu inapita sai. Nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu inapita sai. Nguvu ya sadaka ya damu ya Yesu inapita sai. Maagano ya mauti yanaondoka, maagano ya mauti yanaondoka. Hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi. Uzao wako unafunguliwa, vifungo katika tumbo la uzazi vinaharibika. Yesu, vinaharibika. Yesu, vinaharibika. Pepo achia, pepo achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo mimba, achia hiyo mimba, achia hiyo mimba. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto wa damu ya Yesu, na mimi na moto wa damu ya Yesu. Wengine wasaidie kuleta huko mbele, kiona amezidiwa leta huko mbele. Tuendelee kuachilia damu, maana nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uweza wa Mungu unapita. Damu ya Yesu inanena mema kwa jina la Yesu. Uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, ita hiyo damu. Wewe ita damu ya Yesu, hata kama hujui cha kuomba, ita damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka. Inaachilia damu, inaachilia damu, inaachilia damu. Haya funguka, haya funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu, bata damu ya Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Rababababa, rabababa, rabababa. I release the Holy Anointing. Batesa leo mwisho. I release the Holy Anointing. I release the Holy Anointing. Fire of the Holy Ghost. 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 Rapapapapa. Rapapapapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, rindererobosaka, rindererobosaka. Leo tunamaliza kazi hapa hapa, usipeleke huko kwanza, lete hapa kwanza. Leo kazi inaisha hapa hapa. Ripopopo, weka hapo chini, acha damu Yesu ingie kazini, acha damu Yesu ingie kazini. Yesu anakusaidia. Na mimi na hiyo damu, na mimi na hiyo damu. Weka sadaka kwenye tumbo lako, weka sadaka kwenye tumbo lako. Kila kifungo hayachia. Moja, mbili, tatu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto kwa sadaka ya Yesu Kristo. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Rapopopo ripa rendorobo saka ripoko sakata randorobo saka. Moto umewaka, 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 moto umewaka. Randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka. Moto damesa, moto damesa. Anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe. Magonjwa yanaondoka, vifungo vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto damesa, moto damesa. Nguvu za giza zinaachilia. Randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka. Spiritual husband, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba. I release the fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
I release fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Napiga, napiga tumbo la uzazi, napiga tumbo la uzazi, funguka kwa jina la Yesu. Randororobosaka, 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 randororobosaka. Yesu ameshuka, Yesu ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe. Jemedari wa vita, vita yako imekoma, vita yako imekoma, vita yako imekoma, vita yako imekoma. Randorobosaka, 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 randorobosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa, zinakutana na sadaka yako, zinakutana na sadaka yako, zinakutana na sadaka yako. Nguvu za Mungu aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai zinakuweka huru, zinakuweka huru sasa kwa jina la Yesu. Randorobosaka, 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 randorobosaka. Fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. I release deliverance, I release deliverance, I release deliverance, I release deliverance, I release deliverance. Nachomoa, nachomoa ile pando la hatari, nachomoa ile pando la hatari. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia, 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 toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Randorobosaka, randorobosaka, randorobosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Randorobosika, randorobosaka. Thank you, Lord, for the holy power. Thank you, Lord. Badilisha damu kila mguu uliokanyaga. Pokea moto wa damu ya Yesu, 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 pokea moto wa damu ya Yesu. Randoro. Yes. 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 Shangilia Mungu aliye hai. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Wataweka chombo, utakuja kutoa sadaka. Wanaoomba waache, na mchungaji atatoa baraka. Anayejimimina kwa Bwana sawasawa na kiu yako. Wewe mwenyewe uliye na haraka, toa sadaka yako, alafu naweka chombo hapo mbele. Sisi tunaendelea na maombi, walioko hapo mbele tunaendelea na maombi. Hii rabubu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika.
Vunjika, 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 kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu, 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 kila kilichopotea, kila kinachoweza, kila kinachoweza, kila kinachoweza, kila kinachoweza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya. Wale ambao hawajanena kwa lugha, wanatamani kuomba wakiwa wananena kwa lugha. Nyosha mkono wako huko ulipo. Nyosha mkono wako. Pokea. Parabasete. Parabokoya. Pia wanababa. Omba, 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 omba. Nguvu ya Mungu iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Yes. Yes, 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 yes. Wakaya baba baba. Ekekelebelelele. Pokea, pokea.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya. Wale ambao hawajanena kwa lugha, wanatamani kuomba wakiwa wananena kwa lugha. Nyosha mkono wako huko ulipo. Nyosha mkono wako. Pokea. Parabasete. Parabokoya. Pia wanababa. Omba, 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 omba. Nguvu ya Mungu iko juu yako, iko juu yako, iko juu yako. Yes. Yes, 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 yes. Wakaya baba baba. Ekekelebelelele. Pokea, pokea.
Yesu inaondoka. Inaondoka. Magonjwa yanaondoka. Mauti inaondoka. Mauti inaondoka. Ukimwi inaondoka. Ukimwi inaondoka. Kisukari kinaondoka. Uvimbe unayeyuka. Uvimbe unayeyuka. Uvimbe unayeyuka. Naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia nguvu ya Mungu. Kwenye hilo tumbo, naachilia moto. Kwenye hilo tumbo.
Umenizuru mimi, sawa? Iwe lete, si mimi nachoma, kwani wewe? Lete, usiogope, na Mungu atakusaidia. Umeshaombea wengi mpaka walipochoma, ndipo walipata breakthrough. Kabisa kwa viongozi ya taratibu hapo. Mchungaji, nashukuru sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefunguliwa, si wewe, kwamba shetani alituchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe mkuu wa jimbo aje achilie baraka. Kunjua mikono yako, kwa kuwa unawabarikia watoto wangu, tawaambia maneno haya.
Na Bwana awabariki na kuwalinda, na Bwana awaangazie nuru za uso wake wafadhili, na Bwana awainulie uso wake na kuwapeni amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Yeah.